Kubeba nyanya akaenda kuuza nyanya la shilingi 10,000 siku hiyo, au akabeba nyanya nyingi, lakini yeye maono yake kila siku kuingiza 10,000 tu, moyo wake unaridhika. Siku akiingiza 50,000 siku hiyo ile iliyozidi yote, anaanza kupanga bajeti. Hatujawahi kunywa kreti ya soda na leo kreti ya soda nyumbani. Sijawahi kula kuku ya kuchoma na mchemsho. Tunanunua kuku wawili, mmoja wa kuchoma, mwingine wa mchemsho. Huyu mtu hana maono, hajui anapokwenda. Kwa hiyo yeye anaona kile kinachozidi, anaona kama ni muujiza, sio haki yake kabisa, ngoja niponde mali siku hiyo. Anajikuta amerudi kwenye shilingi 10,000 yake. Amen. Alafu anashangaa, oh, mimi hela zinapotea tu, sijui kuna tumaulete. Tumaulete ni wewe mwenyewe, mawazo uliyokuwa nayo ndio tumaulete wa maisha yako. Lakini leo Mungu anataka badilisha mtazamo. Katika hicho hicho kidogo, tengeneza maono makubwa ili Mungu akuinua kuweke hapo. Yeye hawekagi watu juu ya dari, ila anaweka watu kwenye mawazo aliyokuwa nayo. Mawazo makubwa anawaketisha hapo. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amina. Amina. Maana utakalokusudia leo, utakalomkabidhi Bwana leo, ukamwambia Bwana ninataka niwe pale, lazima utakuwa, kwa sababu kazi yake ni kutoa jawabu. Umejiandaa kufika pale, na ndio maana ukisema ni